Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amewataka viongozi wa mikoa 11 kusimamia kikamilifu vyanzo vyote vya maji vinavyopitisha maji katika bwawa la mto Rufiji kuhakikisha vinalindwa na kutunzwa ili mradi wa umeme wa Julius Nyerere uweze kujiendesha wenyewe. Waziri Dr. Kalemani amesema hayo Oktoba 27, 2019 wilayani Rufiji mkoani Pwani alipotembelea mradi mkubwa wa umeme wa Julius Nyerere na kujionea namna ujenzi wa mradi huo unavyoendelea pamoja na kuangalia ukamilishwaji wa miundombinu wezeshi iliyopo katika mradi huo.
Sekunde kwa siku, na hali iko hivyo wakati wa kiangazi, na wakati wa mvua itafikia 1100. Wataalamu wamethibitishia hali ya maji inakwenda vizuri. Kwa ni matumaini yetu mradi utatekelezwa vizuri na maji yatapatikana. Wito wangu na ombi mahususi kwa Watanzania na maeneo yote wanayotumia maji haya, hasa vyanzo vya maji, kuvitunza vizuri. Wakulima watumie maji vizuri ili upatikanaji uendelee kuwa muhimu na unapopatikana kwa wakati. Wafugaji wote wanaotumia vyanzo vya maji watumie maji haya kwa uadilifu vizuri sana. Lakini niwaombe wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wasimamie kwa dhati na kwa weledi mkubwa kuhusu matumizi ya maji. Lakini pia mwezi Mei mwaka huu niliunda timu ya uratibu wa shughuli za utekelezaji wa mradi. Niagize timu ya uratibu inayosimamiwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati na taasisi zote husika zianze kupita mkoa kwa mkoa, taasisi kwa taasisi, mamlaka kwa mamlaka, kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vyote vinalindwa ili maji yaendelee kupatikana kwa urahisi. Kwa katibu mkuu na makatibu wakuu wa wizara zinazohusika watalisimamia swala hili pamoja na uongozi wa mikoa 11 niliyoitaja.
Waziri kwamba katika mikoa 11 ambayo yanalisha maji kwenye mto huu ambao linajengwa hili bwawa, tuendelee kutunza mazingira, tuwaelekeze wakulima walime bila kuharibu vyanzo vya maji, lakini vile vile wafugaji wafuge bila kuharibu vyanzo vya maji. Sisi kwa Morogoro tunayo slogan, yani kauli mbiu kwamba nitunze nikutunze, maji ni uhai. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaendelea kutunza vyanzo vya maji ili Tanzania nzima sasa tuweze kukomboka. Na hiyo ni kitu ambacho wananchi wanatakiwa wakifanye kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Ukiambiwa mradi huu ni wa matrilioni ya pesa. Sasa serikali imeshajitahidi kupata hizo hela. Sisi kazi au jukumu tulilonalo wananchi ni kutunza vile vyanzo vya maji, kuhakikisha kwamba bwawa hili linaendelea kupata maji ili liweze kuzalisha umeme.
Kuna barabara mbalimbali kwa ajili ya kufika kwenye eneo la mradi. Kama mlivyoona, kuna barabara kufika kwenye madaraja ya muda. Daraja la kwanza limekamilika, mliona tumepita kwenye daraja hilo ambalo mwanzoni halikuwepo, ili kufanya kazi ambayo inafanyika upande huu wa pili. Kwa hiyo miundombinu mbalimbali imekamilika kwa asilimia 85, na mlivyoona ile njia ya kupitisha maji pembeni imekamilika kwa asilimia 17 kama mlivyoona, na kati ya mita 703 tumeshachimba mita takriban 300. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Lengo letu ni kukamilisha hiyo njia kabla ya mwezi Mei mwakani ili tuanze ujenzi wa bwawa letu kubwa ambalo litakapokamilika litakuwa na ujazo wa mita za ujazo bilioni 33.2, ambalo ni kama ziwa, ni ziwa ambalo litakuwa ni kubwa lenye kilomita za mraba 914. Kwa hiyo tunaomba taasisi mbalimbali wa Tanzania kwa ujumla tuweze kushirikiana kuhakikisha kwamba tunakamilisha mradi huu ambao umeasisiwa toka miaka ya 60 na baba wa taifa.
Subscribe MCL Digital.